Sina imani na wewe hata kidogo. Nitajiweka karibu na wewe na kujifanya mwema ili nikufahamu. Wewe ni nani na kipi kilichokuleta humu ndani?
Kama unafikiria kuhusu mimi, basi hautoniweza, sababu nipo makini kuliko umakini wenyewe.
Pumzika kwa amani. Mume wangu,
Rebecca mke wangu.
leo nina zawadi yako.
Zawadi gani?
Chumbani ndio sehemu pekee ya kukupa zawadi yangu. Kalia mchumba. Namaanisha unga tena tuondoke.
Jamani, ina maana bosi anashindwa kujiongeza kwamba kuna msemo unaosema hivi, kikulacho kingoni mwako. Na maana kinachokula ambacho kiko ngoni mwako si chawa. Na maana anashindwa kujua kwamba mimi ndio chawa, ndio namla mke wake. Namtafuna mke wake yule. Yaani mwanamke bonge yule. Yaani bosi angejua jinsi ambavyo mke wake mimi nampelekeaga moto. Yaani asingenisimulia. Kobelo, ukioa wewe mwanamke mwaminifu kama wangu, kama wangu. Mwaminifu kwenye ndoa au mwaminifu kwenye kuchiti. Ila mke mtu sumu. Ipo siku nami nitapelekewa moto.
Jieleze, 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 jina lako nani?
Jina langu ni Charesi, baba yangu ni Wasila, mama yangu ni Melina, shajieleza mimi. Nieleze, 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 jina lako nani?
Mimi hapa Jacqueline, baba yangu ni Mlinda, mama yangu ni Mwajuma, shajieleza baba.
Jieleze, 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 shajieleza mama.
Huyu mwanamke mbona amebadilika ghafla kiasi hiki? Ana mpango gani? Na karata yake ni ipi?
Hauwezi kuishi na wifi yako kama mtu na mke mwenza. Hakikisha unachagua chaguo sahihi.
Kwa nini umegombana na wifi yako?
Mimi sijagombana naye, ila yeye ndo anagombana na mimi.
Kwa nini?
Kamuulize, si mwanamke wako?
Kipi kimewagombanisha na wifi yako?
Kamuulize mke mwenzangu.
Mbona mnanichanganya? Nimetoka kuzungumza na wifi yako, ameniambia nije kukuuliza wewe. Na wewe unaniambia nikamuulize wifi yako. Mnanichanganya. Hata hivyo wewe ndo mke wangu, unapaswa kunijibu.
Ongea vizuri na mdogo wako. Kama hawezi kujirekebisha, basi mimi nitafanya maamuzi ya ajabu.
Hatuwezi kuishi hivi. Inabidi kila mtu atambue nafasi yake. Wewe uishi kama mke na wewe unapaswa kuishi kama dada.
Haya yote ndio umeyataka. Nashindwa kuelewa nini nifanye.
Mwana kujitafuta, mwana kujipata. Ukishindwa kufanya maamuzi kwa sasa, itakugharimu baadaye. Kama umerudi nyumbani umemkuta analia, na kuhakikishia, na siku moja utarudi nyumbani utamkuta amepungua kiuno. Fanya maamuzi ya mtoto wa kiume.
Sawa, nitalifanyia kazi dada.
Baby, unanipenda mie, unanitaka pia, unaniamini na kunilizia.
Oh, nakupenda wewe, nakutaka pia, ninakuamini, nimekuridhia.
Oh, watasubiri sana, watasubiri, watachoka, nasubiri tuachane.
Watasubiri sana, subiri.
Mapenzi yamenibadilisha, siku hizi sinaga ubabe, nishakuwa guta, acha moyoni ni abebe baby, mimi ni kuku wako, ukitaka mayai ni atage sema, ukiniona na ujinga we nisitiri usinibwage, sina matamanio ya kuondoka kwako, dunia ishabadili wengi wakawa vituko, sina matarajio. Nimeshaongea na mtu wa pharmacy. Ukifika naomba umsisitize akupe na hudumu zaidi ya masaa 3.
Sawa Madam Boss.
Habari zenu ndugu zanguni, mimi kwa majina naitwa Charles Silas, ni mshiriki wa Teso la Ndoa. Ningependa tu kumitangazia, mimi ni mfanyabiashara ndogo mdogo, tunauza biashara zetu za chakula, tunauza tuna chipsi, chipsi kuku, chipsi mishkaki, na kuna ugali pande. Hivyo karibuni sana, tuko Mtongani Kunduchi, mkabala na kituo cha polisi. Karibuni sana ndugu zanguni, na mipenda.
Sema unataka nini nikupe. Wengine wanafurahia ndoa zao, mimi ni mateso tu kila uchwao. Teso, teso la ndoa, teso, teso la ndoa, teso, teso la ndoa, teso, teso la ndoa, teso, teso la ndoa.
Hakika ndoa ina siri nzito. Usinione nacheka na furahi, ndani yangu napitia mateso mazito. Ndoa ni kitu kizuri kilichoumbwa na Mungu, na ili istawi mbolea yake ni amani na upendo. Vikikosekana hivyo, basi utakutana na teso la ndoa.